Changamoto ya maji kwa kweli hapa kijijini kwetu ni kubwa sana, hususani kwenye maji ya kunywa. Hata ukienda chooni, ukishaenda haja, ukitawaza, unapata mwasho wa hali ya juu, unaweza ukawashwa hata wiki.
Tatizo tangu kianzisho kijiji cha Gulwe, tangu vianzishwe vijiji vyote mwaka 1972 mpaka leo sasa hivi tuna miaka 51. Yaani kila siku kilio ni hicho hicho cha maji maji maji, hatujapata maji safi na salama katika kijiji chetu cha Gulwe.
Wale wenye hela wanayatumia kwa ajili ya kuoshea vyombo, kwa ajili ya kupikia, lakini wale ambao kipato chao ni kidogo wanakunywa pia na tunakunywa.
Kwa kweli tangu tukue ni hivi hivi tunatumia kuchimba visima.
Hivi ni vilio vya watu wa kijiji cha Gulwe wilaya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, wakipazia sauti serikali juu ya kuboresha huduma za maji katika kijiji hicho, wakisema kwamba tangu 1972 kijiji hicho kiundwe haja kupata huduma za maji safi na salama.
Changamoto ya maji ya Gulwe, maji ni mengi ila sasa ni machafu, yanatiririka.
Yanatiririka.
Ndio.
Haya mnayochota sio maji ya bomba?
Sio maji ya bomba.
Kwa maana yake yanatiririka ni visima vya kienyeji au ni visima vya kuchimba au ni visima vya namna gani?
Kuna korongo tu, mvua ikinyesha huwa yanatiririka.
Aha.
Ndio.
Sasa wakati wa kiangazi maji mnachota wapi?
Kuna visima.
Visima vya kienyeji?
Ndio.
Okay.
Cha maji.
Okay.
Maji mazuri.
Okay.
Migogoro ipo kwa mtu ambaye ni mwelewa, unaweza kumuelewesha bwana, haya maji ndio yaliyopo leo, nimeyakuta kisimani, nimeteka hivyo hivyo, anakuacha. Lakini kama kuna baba wengine sio wastaarabu, unaweza kupigwa hata ngumi.
Kubwa sana kuhusu maji. Kuna kipindi fulani watoto fulani walidumbukia kwenye maji, walikuwa wanachota maji wakafariki. Changamoto ya maji. Chote sisi wenyewe maji wanaume. Sasa tukisema tutume wanawake ndio hivyo tena.
Na kuna kipindi mvua imenyesha huko, haya visima vikafukiwa na maji. Tukaanza nani vingine na bakuli. Sasa yale maji yalikuwa yana kinyesi cha ng'ombe. Yaani ukiangalia hivi maji ni ya njano, ukipeleka yani tu mdomoni hivi ni harufu kabisa. Maana yake tunashindwa kwenda kufanya kazi zingine, huwezi ukatuma hata watoto huko, wanaweza kadumbukia kwenye visima. Tunajua Gulwe maafa mengi kwa ajili ya maji.
Wilson Matalumbeta ni mwenyekiti wa kijiji cha Gulwe. Anaeleza mikakati aliyoifanya kwa kushirikiana na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Gabriel Kazige katika kutatua changamoto hiyo ya maji, lakini pia anaeleza madhara wanayopata kupitia changamoto hiyo.
Naitwa Wilson Yona Tarumbeta, ni mwenyekiti wa kijiji cha Gulwe. Sisi tuna changamoto zaidi kubwa ya maji. Haya maji unayoyaona ni maji ambayo watu wanachota kwa ajili ya kunywa, alafu kwa ajili ya kufulia, na wengine wanaoga humu humu ndani kwa ndani, lakini yanaendelea kutumika tu kwa kunywa. Na madhara ya haya maji ni watu wanapata upele, typhoid iko hapa hapa, matumbo kuuma watu mara kwa mara. Kwa hiyo yani ni shida moja kwa moja. Jiji ninaiambia serikali kwamba tunaomba watusaidie kisima cha maji ambacho cha maji safi na salama.
Okay. Asante sana. Haya.
Tatizo la maji kwa kijiji cha Gulwe nilipo ni tatizo kubwa. Tatizo hili ni la muda mrefu. Lakini kwa kifupi, jitihada ya serikali mpaka viongozi ni waombe ambao wanashughulikia swala la maji. Hali halisi ya maji Gulwe ni shida. Magonjwa yameshakuwa mengi ya matumbo, watu wanaharisha, typhoid imezidi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu wa upande ngazi za juu wafanye haraka sana kuhusiana na swala hili la maji. Tunapozungumzia swala la Gulwe, kwa sasa hivi hapa stesheni kubwa ya wilaya ya Mpwapwa ipo Gulwe. Kuna stesheni ya standard gauge ambayo sasa hivi hapa muda si mrefu treni zitaanza kupita na population ya watu imeshakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tukizungumzia swala la maji Gulwe, kweli kuna umuhimu sana kwa sababu ongezeko kubwa sana la watu limeshakuwa lipo. Takribani kijiji cha Gulwe kina wananchi 8,500.
Cyprian Walioba ni meneja wa RUWASA wilaya ya Mpwapwa. Anakiri kuifahamu changamoto hiyo, lakini anaeleza jitihada alizozifanya kama serikali ili kuiondoa changamoto hiyo.
Kijiji cha Gulwe kama taasisi tunaitambua. Kwanza tunawapa pole. Kwa hiyo hata wakati wa ujenzi wa ile reli ndipo kulikuwa kuna kambi kubwa ya wale wakandarasi. Kwa kushirikiana na wale wadau tulikubaliana tu kwa kupitia wao, wakati serikali bado tunajipanga kuwafikishia huduma. Kwa hiyo tulichimba kisima kimoja na maeneo ambayo kilichimbwa kisima cha kwanza, kimsingi ile kazi haikufanikiwa. Yule bwana aliyetakiwa kuchimba kisima akakimbia.
Sikujua walimalizana vipi na watu wa makandarasi wa reli, kwa maana ya Yapi Merkezi. Nini ambacho tumeshakifanya mpaka sasa? Kama nilivyosema awali, site survey tumeshafanya. Lakini kwenye mipango yetu ya kupata chanzo, kijiji cha Gulwe tumekuwa tukikiweka kwenye kila mwaka. Changamoto imekuwa ni upatikanaji tu wa fedha na vifaa kwa ajili ya kwenda kuchimba kile kisima ili tupate chanzo na kuweza kuendelea na hatua nyingine. Wasilisha maombi yao makao makuu. Mpaka sasa tunapozungumza yanafanyiwa kazi. Wito wangu niombe wawe na subira. Ni hii moja, na hatuwezi kuvifikia vijiji vyote kwa wakati mmoja. Na sifa nyingi za kuwa nambari moja, watu ni wengi. Lakini mbili, kuna kituo cha treni pale ambacho uhitaji wake wa maji ni mkubwa. Kuanzia mwezi Januari tutakuwa na kikao na watu wa TRC. Ile kempu ya Gulwe ambao walikuwa wanakaa wale wafanyakazi tayari wameondoka, lakini pale walipokuwa wanakaa kuna visima vilivyokuwepo vinatumika. Kwa kikao tunachokwenda kukaa mwezi Januari ni kuzungumza namna gani tunaweza kuvitumia vile visima kama chanzo, sababu ni vya kwao, bado hawajavikabidhi kwetu serikalini. Kwa matumizi ya mambo mawili: moja, wananchi wetu; mbili, kwa matumizi yao, kwa sababu na wao pale watakuwa wana wafanyakazi, wana watu na wana huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitaji huduma ya maji. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana katika maeneo yote mawili kuona ni kipi ambacho kitakachowahi, hicho hicho tutakitumia ili waweze kupata huduma.